Na mtazamaji wetu, kwa mara moja ama nyingine tunakukaribisha kwenye matangazo yetu ya Jira na Wakati kama na hii. Ni kikujuza tu ya kwamba hii ambayo unaendelea kuifuatilia ni chaneli yako ya The JoFa Media ikikutangazia moja kwa moja toka mtandao wa YouTube. Hivi leo utakuwa na Mibanza Alain Taxis. Tuanze kwanza na muhtasari wa habari zenyewe. M23 yafanyikiwa kuyateka misitu ya Karenga huko Kivu Kaskazini. Huko Bukavu, uzinduzi rasmi wa mradi wa upandaji miti umefanyika mbele ya meya wa jiji Zeno Karumba mjini humo. Na mwishowe utenda kujua kwamba watu zaidi ya 32 ndio wamepoteza maisha huko Sudan. Hayo na mengine mengi, basi ambatana nasi kwenye mchakato wa habari zetu. Karibu. Naam, tuanzisha habari zetu na habari toka huko Kivu Kaskazini. Kama jinsi tulivyokujuza, waasi wa M23 wamefanyikiwa ukiteka kijiji cha Karenga kilioko katika mbuga ya wanyama la Virunga Jumapili ya Novemba 19 baada ya mapigano makali kati yao na jeshi la FRDC pamoja na makundi ya wazalendo. Kulingana na vyanzo vya ndani vya eneo hili, yasema kwamba takribani kilomita 8 kutoka barabara ya Sake Kichanga ilikuwa tupu kwa wenyeji wengi waliokuwa wanapigana kwenye maeneo hayo. Kwa zaidi ya masaa 10 Jumapili, milio mikubwa ya risasi ya silaha nzito na nyepesi imesikilika kwenye maeneo ya Karenga. Watu hao walimiminika wakihamishwa sehemu la Luhanga, wengine wakipelekwa Lupango na wengineo Sake, vyanzo vya karibuni vyaeleza. Naam, na huko maeneo ya Bukavu, meya wa mji huo Zeno Karumba alizindua rasmi mradi wa upandaji miti ikiwemo sehemu ya mapambano dhidi ya majanga ya asili na hatari mbalimbali za asili. Uzinduzi huo umefanyika pa Bukavu, mji mkuu. Toka mjini Bukavu, Natasha Mingu Andrea na maelezo zaidi.
Hizi ni pamoja na kupanda miti na kuzunguka maeneo kuu ya Bukavu na mazingira yake kama sehemu ya kutafuta ufumbuzi wa asili wa kustahimili hali ya hewa na maji katika maeneo ya Bukavu na karibu na hata jiji la Uvira. Meya wa jiji la Bukavu Zeno Karumba, ambaye aliendesha rasmi uzinduzi wa kupanda mti wa kwanza, alichukua fursa hiyo kutoa uelewa kwa wakazi kuhusu ulinzi wa miti hii, sababu ni kwa faida yetu sisi wenyewe.
Tuna lanse kazi ya kupanda mti ndani ya vile yetu ya Bukavu. Bukavu ifanane sawa vile mbele, inatusaidia kwa kuweza kupata tena Bukavu fleri. Na waomba population ya Bukavu wachunge hii miti tunapanda partout, tunapanda mti waichunge sawa mali sawa oro yao, sababu kweli mti ni oro.
Kwa upande wake Eli Hakizumwami anasema kwamba ni njia ya kukidhi mahitaji ya ustahimilifu katika mapambano dhidi ya majanga ya asili ambayo yanakuwa yakiripotiwa mara kwa mara katika jiji la Bukavu na huko Uvira pamoja na hatari zingine za dunia.
Ya hapa kupanda miti ili tuone huyu mji wa Bukavu uko na miti mingi, inataka nguvu, na sio nguvu za meri peke yake, lakini na nguvu za wananchi. Ndio maana amesema kwamba ameomba watu wote wapande miti kwenye sehemu zao, angalau mti mmoja. Kwa hiyo
Operesheni hii inaendeshwa katika jiji lote la Bukavu. Nikiripoti toka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mengu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Tukisalia tu mjini humo ni kwamba Bwana Bashoki Patrick, mgombea namba 179 wa kitaifa katika jiji la Bukavu, ametoa wito kwa wakahaji wa jiji hilo kumpa kura zao ili kumruhusu kupata sauti nyingi na nguvu. Mgombea huyo wa vijana alieleza hayo wakati wa tamasha la Kivu Gospel lililoandaliwa Jumatano ya Novemba 19 mwaka 2023 kando ya uzinduzi wa kampeni zake ya uchaguzi jijini Bukavu. Anakujia tena maelezo zaidi mwandishi wetu Natasha Mingu Andrea.
Akijulikana kwa vitendo vyake mbalimbali vya maendeleo wanayotendea idadi ya watu katika sekta kadhaa kwa manufaa ya idadi ya watu, ikiwa ni pamoja na afya, mafunzo ya kitaaluma, kukuza vijana na shughuli za kijamii. Kiongozi huyu kijana Namazia na Bachoke Patrick alisema alikuja kuomba kura za wenyeji wa mji wa Bukavu ili kuongoza maombi ya kuwapendelea wananchi na kuendeleza vitendo hivyo kufuatia maono ya mshauri wake Mushamuka National na Robert Basengezi Katintima kwa maendeleo ya DRC. Fursa kwa nambari 179 katika eneo la kitaifa mnamo jiji la Bukavu na kiongozi wa wakfu wa Patrick Bakawabana kualika matabaka yote ya kijamii kumpigia kura mgombea nambari 20 kwa ngazi ya urais ambaye ni Felix Antoine Tshisekedi. Mara baada ya kuchaguliwa kwa wajumbe wa kitaifa katika jiji la Bukavu, Namazia na Bachoke Patrick anajitolea kutetea manufaa ya wakazi wa Kivu Kusini.
Na nikizani population yote itajini nyuma numéro 179 kwa juu ya kuchanger Bukavu, na tunawaomba tena watunge mkono. Niko candidat député national mu ville ya Bukavu ku numéro 179. 179, c'est pour le changement, c'est pour le développement de notre province.
Kumbuka kuwa Namazia na Bachoke Patrick ni nambari 179 katika jiji la Bukavu kwa ngazi ya kitaifa ndani ya chama cha AN, chama muungano wa kitaifa. Ni chama kinachounga mkono mgombea wa rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi kwa muhula wake wa pili. Nikiripoti toka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mengu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Namna mwishoni ni habari ya kimataifa. Huko nchini Sudani ya Kusini, watu zaidi ya 32 wameuawa kupitia mapigano makali kati ya makabila Jumapili ya tarehe 19 Novemba mwaka 2023. Mwandishi wetu Molelwa Msekedide, tupe ukweli wa mambo.
Bila shaka ni takriban watu 32 ambao wameuawa katika mapigano makali yaliyozuka Jumapili ya tarehe Novemba 19 kwenye mpaka wa Sudani Kusini na eneo linalozozaniwa la Abyei. Arohu Maniele Arou, katibu mkuu katika ofisi ya msimamizi wa eneo la kiutawala la Abyei, ameweza kuthibitisha habari hiyo na kuongeza kuwa ghasia ambazo ziliweza kuzuka zilizuka mapema Jumapili ya tarehe Novemba 19 majira ya asubuhi kufuatia shambulio la kulipiza kisasi dhidi ya watu wa kabila la Dinka huko Womtuel na maeneo ya Nyel ya eneo la kiutawala la IBA. Shambulizi hilo la kulipiza kisasi limeweza kufanywa na vijana wenye silaha kutoka kaunti ya Twic inayopakana na jimbo la Warrap la Sudan ya Kusini. Katibu mkuu huyo katika ofisi ya msimamizi wa eneo la kiutawala amesema washambuliaji hao waliotoka eneo la Adiak Kuach waliripotiwa kusaidiwa na watu wanaoshukiwa kuwa ni wanajeshi wa kikosi cha ulinzi cha wananchi wa Sudani Kusini SSPDF. Alipohojiwa na shirika la habari la Xuan, Arua alisema baadhi ya watu wa eneo hilo wamewaona washambuliaji hao wakiwa wamevaa sare za kijeshi la wananchi wa Sudani Kusini. Watu wengi wakiwemo watoto na wanawake wameweza kuuawa na 27 wameripotiwa kujeruhiwa. Shambulizi la hivi sasa la kulipiza kisasi limetokea baada ya mapigano ya wiki iliyopita katika eneo la Ayuok kati ya pande hizo mbili ambayo yalisababisha watu 34 kuuawa vile akiwemo mwanajeshi mmoja wa Sudani Kusini. Jamii hizo zimekuwa zikigombea kwa miaka mingi umiliki wa kipande cha ardhi katika eneo la mpaka la Anet ambalo linatenganisha jamii hizo mbili. Abyei imeendelea kuwa eneo lenye mzozo mkubwa kati ya Sudani Kusini na jirani yake Sudan, ambayo kwa sasa imekumbwa na mgogoro mkubwa wa ndani tangu Aprili 15. Mimi ni Molelwa Msekedide wa The JoFa Media.
Naam, na ni kupitia ripoti ya mwandishi wetu Molelwa Msekedide ndipo tunafikia mwisho wa matangazo yetu ya Jira na Wakati kama na hii, na kushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka hapa.
Nikikujuza ulikuwa nami Banza Alain Taxis, uende kulike, kushare na kusubscribe chaneli ya kwako ikiwa ni The JoFa Media, na kutakia siku njema.